Mwanasiasa wa Marekani anasema Biden ameifikisha dunia kwenye ukingo wa vita vya nyuklia. Tulsi Gabbard, aliyekuwa mbunge na mwanachama wa zamani wa chama cha Democratic nchini Marekani, amemshutumu rais wa nchi hiyo Joe Biden kwa kuisukuma na kuifikisha dunia kwenye ukingo wa vita vya nyuklia. Gabbard, mbunge wa zamani na aliyewahi kuwania uteuzi wa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Democratic, amelaani sera za kuchochea vita za Rais Joe Biden wa Marekani nchini Ukraine na kumtuhumu kiongozi huyo kwamba ameisukuma dunia hadi kwenye ukingo wa vita vya nyuklia. Akihutubia katika chuo kikuu cha Sentinel jimboni Colorado, mwanasiasa huyo ambaye alikihama chama cha Democratic mnamo Oktoba 2022 ametahadharisha kwa kusema mgogoro wa sasa ni mgogoro wa kupigania kubaki duniani na si kwa sisi peke yetu katika nchi hii bali kwa ulimwengu mzima. Vita hivi vya niaba vinavyopiganwa dhidi ya Russia kwa kutumia robo za watu wa Ukraine vinapamba moto na vinaendelea. Mbunge huyo wa zamani wa baraza la wawakilishi la Marekani amesema inapaswa ichunguzwe na kuona kama Biden na maafisa wake wanafahamu tishio na hatari kubwa ya kuendelea na mchakato kuipatia silaha hatari zaidi Ukraine au la, kwa sababu mwenendo huo unaongeza uwezekano wa kutokea makabiliano ya moja kwa moja kati ya NATO na Russia. Tangu vilipoanza vita nchini Ukraine mnamo Februari 24, 2022, Marekani na Umoja wa Ulaya zimetuma nchini humo silaha na zana za kivita zenye thamani ya makumi ya mabilioni ya dola na kuendelea na hatua kwa hatua kuipatia serikali ya Kiev silaha nzito na za kisasa zaidi, ikiwemo vifaru maalum vya vita, mtambo wa ulinzi wa anga wa Patriot pamoja na makombora ya masafa marefu ya Uingereza aina Storm Shadow. Russia imeshawaonya mara kadha wa kadha washirika wa magharibi wa Ukraine kwamba shehena za misaada ya aina mbalimbali wanazotuma nchini humo zina uhalali wa kushambuliwa na nchi hiyo. Kwa upande mwingine, Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Russia, amesema msaada wa silaha wa nchi za NATO kwa Ukraine na mafunzo ya kijeshi zinayotoa kwa vikosi vya nchi hiyo ni sawa na kuingilia moja kwa moja vita hivyo. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Ukraine yasema uwezo wa angani wa Urusi ni tatizo kubwa. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraine Dmytro Kuleba amesema uwezo mkubwa wa Urusi angani ni moja matatizo yanayoikumba operesheni ya nchi yake ya kuyakomboa maeneo yaliyokamatwa. Kuleba amedokeza kuwa wanajeshi wa Ukraine wanakumbwa na matatizo wakati Urusi ikiimarisha ngome zake kwa kuchimba mitaro mirefu na kutega mabomu ya ardhini. Akibainisha kuwa washirika wa Ukraine wa magharibi wangeweza kuamua mapema kupeleka ndege za kivita, Kuleba amesema sasa anataka waharakishe utoaji wa ndege hizo. Waziri huyo pia amekosoa matamshi juu ya kushindwa kupiga hatua katika operesheni yao ya kujibu mashambulizi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema mwishoni mwa wiki kwa jaribio la uasi la mkuu wa kampuni ya mamluki wa Wagner nchini Urusi wiki iliyopita huenda likaifaidi operesheni ya Ukraine katika hatua za mwanzo. Alisema operesheni hiyo haitofanywa haraka kwa sababu wanathamini maisha ya binadamu. Hayo yakiendelea, Poland imezidi kuimarisha ulinzi kwenye eneo la mpakani na Belarus. Poland imepeleka maafisa zaidi wa polisi kwenye mpaka wake na Belarus. Waziri wa mambo ya ndani Mariusz Kaminski amesema hatua hiyo ni muhimu ili kuimarisha usalama kutokana na kile alichokiita hali ya wasiwasi. Kupelekwa mpakani mwa polisi wa ziada 500 kunajiri baada ya naibu waziri mkuu wa Poland Jaroslaw kusema anaamini kuwa tayari kuna wanajeshi 8,000 wa kampuni ya mamluki ya Kirusi ya Wagner nchini Belarus. Jaroslaw amesema polisi hao wa ziada wataongeza idadi ya walinzi 5,000 wa mpakani na wanajeshi 2,000. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko alisema wiki iliyopita kuwa kiongozi wa Wagner Yevgeny Prigozhin aliwasili nchini mwake. Hatua hiyo ilizusha wasiwasi miongoni mwa mataifa wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO yanayopakana na Belarus ambayo ni Poland, Latvia na Lithuania. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba mwimbaji wa Urusi ametoa dola 11,300 kwa askari mara baada ya kufanikiwa kuteketeza matanki ya Leopard katika eneo maalum la operation ya kijeshi. Huyu ni mwimbaji wa Urusi na mtunzi wa nyimbo Grigory Leps ameweza kulipa tuzo ya pesa rubo milioni 1 sawa na dola 11,285 kwa mpiganaji wa Urusi ambaye aliondoa tanki la Leopard kwenye eneo maalum la operation nchini Ukraine. Anasema, nimetimiza ahadi yangu, Leps aliandika kwenye chaneli yake ya Telegraph, akichapisha video ambayo askari huyo anamshukuru mwimbaji. Tuzo za kwanza kama hizo zilitolewa katika hospitali ya St Petersburg mwishoni mwa Juni. Wakati hayo ya pongezi yakiendelea kwingineko, ni kwambie jaribio la mashambulizi ya ndege zisizo na rubani kwenye miundombinu ya kiraia bado ni kitendo kingine cha kigaidi kwa upande wa serikali ya Kiev. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova ameandika kwenye chaneli yake ya Telegram Jumanne.
Anasema jaribio la serikali ya Kiev kushambulia eneo ambalo miundombinu ya kiraia iko, ikiwa ni pamoja na uwanja wa ndege ambao kwa njia pia hupokea ndege za kigeni, ni shambulio jingine la kigaidi. Anasema jumuiya ya kimataifa inapaswa kutambua kwamba Marekani, Uingereza, Ufaransa, wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, wanafadhili utawala wa kigaidi. Kama meya wa Moscow Sergei Sobyanin alisema mapema Jumanne asubuhi, mji mkuu ulishambuliwa na ndege kadhaa zisizo na rubani, huku zote zikiangushwa na mifumo ya ulinzi wa anga. Hakukuwa na majeruhi kwa sababu za usalama. Baadhi ya safari za ndege zinazoingia kwenye uwanja wa ndege wa Vnukovo zilielekezwa kwenye viwanja vingine vya ndege. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeharibu mtambo wa Ukraine wa M777 Howitzer kwenye eneo la Kherson. Katika eneo la kisiwa karibu na Sovievka, vikosi vya Urusi vimeharibu pia ghala la risasi la Ukraine na Howitzer ya Msta-B kwa risasi. Na hayo yote ni katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, msemaji wa huduma za dharura za kikanda amesema Jumanne. Anasema kwenye mwelekeo wa Kherson, vitengo vya kikundi cha vita vya Dnipro viliharibu vipande vinne vya ndege za adui karibu na jiji la Kherson. Timu ya mitambo ya 120 mm na risasi zilifanikiwa kuua wanne na kujeruhi askari watatu wa Ukraine na hoza ya M777. Katika ukanda wa kisiwa karibu na Sovievka, vikosi vya Urusi viliharibu ghala la risasi la Ukraine na hoza ya Msta-B kwa risasi katika mwelekeo wa Kakhovka. Vikosi vya Urusi pia vilifuta eneo la jeshi la Ukraine lililokuwa na wanajeshi wanne na kujeruhi wengine watatu, msemaji huyo alisema. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, nchi kadhaa zinaweza kuipa Ukraine dhamana ya usalama hadi ijiunge na muungano wa Atlantic ya Kaskazini. Katibu mkuu wa zamani wa umoja huo Anders Fogh amesema katika mahojiano na NHK kabla ya mkutano wa NATO nchini Lithuania. Anasema nadhani nchi kadhaa zitatia saini hati kabla ya mkutano huo kuahidi kuisaidia Ukraine kukuza uwezo wa kujilinda na Urusi, shirika la habari la umma la Japan lilimnukuu akisema Jumanne. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko nikwambie, huko katika taifa la Ufaransa bado mambo ni mazito, ambapo sasa hivi zipo ghasia mbalimbali zinaendelea. Waziri wa sheria wa Ufaransa ametangaza adhabu ya faini na kifungo jela kwa wazazi ambao watoto wao wanashiriki kwenye maandamano ya kuipinga serikali. Eric Dupont amezungumzia fujo na machafuko yanayoendelea nchini Ufaransa na kueleza kwamba mwishoni mwa kikao kilichofanyika Ijumaa alasiri ulitolewa waraka kuhusu sera ya adhabu itakayotekelezwa na waendesha mashtaka wakuu na waendesha mashtaka wa maeneo nchini, unaobainisha kuwa adhabu ya juu zaidi ya kifungo cha miaka 2 jela na faini ya euro 30,000 itatolewa kwa wazazi ambao watoto wao wanashiriki kwenye maandamano ya kupinga serikali. Waziri wa sheria wa Ufaransa ameongeza kuwa adhabu hiyo ya kosa la jinai si kwa akina mama tu ambao hawana uwezo wa kutekeleza mamlaka yao, lakini pia inajumuisha hali ya wazazi wote ambao baadhi ya wakati wanakuwa na uwezo wa kufanya hivyo na hawafanyi, na kwa hivyo wanastahili kuwajibishwa. Eric Dupont amefafanua kwa kusema, nimewataka waendesha mashtaka wakuu watoe taarifa kwa umma kuhusu hukumu zinazotolewa, kwa sababu ni muhimu kwa wananchi wetu kujua jinsi idara ya mahakama inavyotekeleza majukumu yake. Maandamano makubwa nchini Ufaransa yalianza Juni 27 baada ya kijana mwenye umri wa miaka 17 kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi katika wilaya ya Hauts-de-Seine kusini mwa Paris na kuenea hadi miji ya nchi mbili za Ubelgiji na Uswizi. Kuhusiana na hilo, katika kukabiliana na machafuko ya hivi karibuni yaliyoenea katika mikoa tofauti ya nchi, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Ufaransa imetangaza katika taarifa kuwa hatua maalum ikiwa ni pamoja na kukata intaneti zitatekelezwa ili kukabiliana na ongezeko la vurugu na kudumisha utulivu na nidhamu ya umma katika maeneo yanakofanyika maandamano hayo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, hatua hizo zitatekelezwa kwa mpaka maalum kuanzia Jumatatu. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Italia amesisitiza kuwa nchi za Ulaya zinapaswa kubuni sera ili kuzuia machafuko yaliyoigubika Ufaransa kuenea katika nchi nyingine. Antonio Tajani ametahadharisha kuhusu kuenea ghasia za Ufaransa huko Ubelgiji na Uswizi na kuongeza kuwa maeneo yote yanayozungumza Kifaransa yamekumbwa na butwaa hivi sasa. Anasema tunapaswa kutenganisha sababu zinazoibua machafuko na tuyapatie ufumbuzi matatizo kwa njia za kisiasa. Wimbi la hasira na ghadhabu za wananchi limeenea kote Ufaransa baada ya polisi wa nchi hiyo kumuua kwa kumpiga risasi Nahel Merzouk aliyekuwa na umri wa miaka 17 Jumanne iliyopita kwenye kitongoji cha Nanterre huko Paris. Kufuatia kukasirishwa na mauaji ya kijana huyo, wananchi huko Paris na katika maeneo mengine ya Ufaransa wamechoma moto magari na majengo mengi pamoja na kupelekea mamia miongoni mwao kutiwa mbaroni. Serikali imeimarisha ulinzi huku ikikata huduma za internet katika baadhi ya maeneo kufuatia maandamano hayo makubwa ya wananchi. Ni kwambie hivi, hatujamaliza.
Haya ni kwa wenzetu. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.